Rais wa Marekani Bwana Donald Trump ametangaza tena kuipiga vibaya sana Iran. Rais huyo wa Marekani amesema kuwa Washington itaendelea kuishambulia Iran vikali kwa ukali zaidi, akiongeza kuwa Marekani inataka kushinda vita. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa mkutano na baraza la mawaziri huko Camp David huko Maryland, Trump alisema, tunataka tu kushinda, tunafanya vizuri sana, tunajaribu kuwa wazuri kadri tuwezavyo, tunakuwa katika hali kama hiyo, lakini wanapunguzwa. Ni rahisi sana, alisema na kuongeza, Iran haitakuwa na silaha za nyuklia. Tutakuwa tunaipiga Iran kwa nguvu sana, na wakati fulani watasema hawawezi kuvumilia tena, Trump aliongeza. Rais huyo wa Marekani anaamini kwamba endapo mashambulizi ya jeshi lake yataendelea kuwa makali dhidi ya Iran, ni wazi wa Iran hawataweza kuvumilia na hatimaye watanyosha mikono juu na kuanguka kwa utawala wao. Rais huyo wa Marekani anaamini. Amesema kuwa Washington itaendelea kuishambulia Iran vikali mno na kuongeza kuwa Marekani itashinda katika vita hivi. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa mkutano na baraza la mawaziri katika mkutano huo huko Maryland jana Ijumaa, Trump alisema tunataka kushinda na tunafanya vizuri na tunajaribu kuwa wazuri kadri inavyowezekana. Rais huyo amesema tutakuwa tunaipiga Iran kwa nguvu na hatimaye hawatoweza kuendelea na vita na wataondoka wenyewe katika taifa hilo. Rais huyo amekanusha ripoti zinazosema Iran inaendelea kuwa katika nafasi nzuri. Iran inafanya vibaya sana, alisema. Wamekuwa wasiokuwa waaminifu, wamekuwa wasiokuwa na heshima kushughulika nao, na ndio maana tumeamua kuwapiga, alisema rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump. Hata hivyo, kuanzia jana Ijumaa na leo Jumamosi, hakuna shambulizi lolote ambalo rais wa Marekani Donald Trump kupitia jeshi lake la CENTCOM wamelifanya dhidi ya Iran. Trump alilinganisha vita dhidi ya Iran na vita vya awali vya Marekani huko Vietnam na Afghanistan, akisema Marekani imehusika kwa miezi 5 tu, na anasema imefuta uwezo wa kijeshi wa Iran licha ya kwamba Iran inaendeleza mashambulizi ya kujibu pale ambapo inashambuliwa na Marekani. Kuhusu mazungumzo na Iran, Trump alisema, ninapoteza imani nao kwa sababu wanasema uongo. Tulikuwa katikati ya mazungumzo, nasubiri Steve Witkoff anipigie simu. Nilikuwa kwenye mazungumzo na baadaye nilipigiwa simu na Pete Hegseth, kwa maana waziri wa ulinzi, kwamba wamerusha makombora 5 katika moja ya kambi zetu huko Jordan na tuna bezi huko Jordan, aliongeza. Trump alisema mjumbe wake maalum Steve Witkoff, mshauri Jared Kushner, makamu wa rais JD Vance na waziri wa mambo ya nje Marco Rubio walihusika katika mazungumzo na Iran. Tuna watu wazuri wanaozungumza, anasema rais wa Marekani. Marekani imefanya mfululizo wa mashambulizi kote nchini Iran katika wiki za hivi karibuni, ikisema yalikuwa ya kujibu mashambulizi ya Iran dhidi ya meli za kibiashara katika mlango wa bahari wa Hormuz. Teheran imejibu kwa kulenga kile inachosema ni vituo vya kijeshi vya Marekani katika kambi za nchi kadhaa za Ghuba, ikiwa ni pamoja na kambi za Marekani huko Jordan. Kuongezeka kwa mashambulizi kunakuja licha ya makubaliano ya mfumo ulioidhinishwa na Pakistan uliotiwa saini na Amerika na Iran mnamo mwezi Juni kumaliza vita vilivyoanza mnamo Februari na huenda na kuandaa njia ya makubaliano ya amani ya kudumu. Hadi sasa tangu Februari 28, karibia miezi 5 ya mapambano kati ya Marekani na Iran ambayo bado yanaendelea. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein.